In case you don't know, hapa ndipo chuoni ambapo msanii wa Bongo Flava Jux aliipatia elimu yake. Of course tumefika chuoni na tunataka tuzungumze kidogo na mwalimu kama atatupa ruhusa, au sio? Tusikie machache kidogo kwamba ilikuwaje, amesoma hapa na ni Watanzania wangapi ambao wanasoma kwenye hiki chuo cha Guangzhou, kama sikosei. Na kama unavyoona kwenye hapo kibao, hii ndio ofisi ya shule, ya chuo, ya walimu. Kwa hiyo unaingia ndani kuzungumza nao kwenye exclusive interview. Ayo TV leo imepata bahati ya kutembelea moja katika vyuo ambavyo vinapatikana China, na hiki chuo alisoma Mtanzania msanii wa Bongo Flava Jux. Na naambiwa haya maeneo yanaitwa Dashuechang kama nisijaikosea. Na tuko na mwalimu ambaye pia ni miongoni mwa walimu ambao walikuwa wakimfundisha Jux, lakini pia niko na brother hapa ambaye ndio mwenyeji hapa, mwenyeji wetu Mtanzania ambaye pia anasoma hapa, ambaye atatusaidia pia kwa sababu mwalimu anazungumza Kichina, lakini ndugu yetu pia atatusaidia kututafsiria. Hi madam.
你好，
Ni hao. Your name?
周南。
Okay. Sawa sawa. Lakini pia niko na brother, mambo vipi bro?
Poa poa kabisa.
Nani unaitwa?
Mimi naitwa Abebe.
Okay. Sawa, wewe utatusaidia kidogo kututafsiria kwa Kichina. Ningependa umuulize mwalimu kwamba kwanza chuo kinaitwaje?
是我们这个大学是什么大学？什么名字的？
我们是广东药科大学。
Okay. Anasema?
Hichi ndo chuo kinaitwa Guangdong Yaoka Dashue.
Okay.
这里有什么专业的？这个我们大学。
我们这里主要是以药学为主，然后也有医学、商科、计算机。我们是一所综合性的大学。
Okay.
Hichi chuo chetu kinafundisha masuala ya pharmacy, kwa sababu hata jina la chuo pia la neno la pharmacy. Inafundisha pia computer science na inafundisha masomo ya biashara kama international economy and trade.
Okay. Na chuo kilianza miaka mingapi iliyopita?
什么时候这个大学开始啊？
我们这个大学是1951年建立的，然后但我们的历史可以追溯到大概100多年前。
Hichi chuo kimeanza mwaka 1951, kwa hiyo kina muda mrefu sasa hivi, kina karibia takriban miaka 100 sasa hivi.
Oh, mie.
Ni siku nyingi sana tokea hichi chuo kimeanza.
Okay. Sawa na chuo kinapokea sana mataifa kutoka wapi? Au ni mataifa mangapi ambayo mara nyingi wanafunzi wake wanakuja kusoma kwenye chuo?
我们这个大学是多少国家人来这里学习啊？是好多是非洲人，还是好多是美国，还是怎么样的呀？
我们这所大学目前有来自40多个国家和地区的外国学生，大部分呢是来自于非洲，以及东欧，还有少部分是来自美国、英国和法国。
Hichi chuo chetu kinapokea zaidi ya mataifa 40 yanakuja kusoma hapa. Wengi wao ni wanafunzi wanatokea Afrika, wako baadhi ya Ufaransa, Europe na Amerika, na baadhi ndo wanatokea sehemu nyingine za nchi mbalimbali.
Okay. Vizuri sana. Lakini pia tufahamu kidogo idadi ya Watanzania ambao wanasoma hapa kwenye kichuo ikoje?
是差不多多少坦桑尼亚人学习这里啊？
目前的话，我们大概有20多个学生是来自于坦桑尼亚的。
Hapa kwa muda huu sasa hivi wako Tanzania kama 20 na kitu, kama karibia na 30 kwa muda huu mpaka sasa hivi hichi chuo.
Okay, jumla yao.
Jumla ya.
Okay, wa kike inawezekana labda wa kike wa jinsia ikoje, wa kike pamoja na wa kiume?
是哪个多？是男孩多还是女孩多啊？
通常男孩子多一点。
Anaona kwamba wanaume ndio wako wengi zaidi.
Okay, wanaume. Sawa, tunafahamu pamoja na kuwa kuna wanafunzi wengi wa Kitanzania na kwa Afrika kwa ujumla, lakini pia kuna mwanafunzi aliyewahi kusoma hapa nyumbani kule tunamuita Jux ambaye ni msanii wa Bongo Flava. Anamfahamu?
是他们知道这里有一个人在这里学习，他毕业好了，是他叫Juma，是 Jux，我们那里叫他 Jux，他在那里唱歌，是他在这里学习吗？
是的，Juma在这里学习，我曾经还教过他中文，然后他是一个非常有趣的学生。
Anasema Bwana Juma alisoma hapa na namfahamu, na yeye pia alimfundisha lugha Kichina hapa Juma, na alikuwa ni mwanafunzi mzuri tu. Yeah.
Nice, nice. Aha, amesoma kwa muda gani hapa?
Juma 在这里多少年？他在学习多少多久啊？
我印象中他应该在这里学习有5年左右，5到6年的样子。他先在这里学了中文，然后呢，进到我们的专业学了计算机科学与技术。
Anasema Juma alisoma hapa kama miaka 5 mpaka 6, kwa sababu mwanzo alivyokuja akaanza kusoma Kichina. Kisha baada ya hapo akasoma meja yake ambayo Juma alisoma meja ya computer science mpaka akamaliza, mpaka graduate hapa hapa kwa computer science.
Oh, sawa. Mahudhurio yake kidogo na ufaulu darasani pia ulikuwaje? Pengine anaweza kutusaidia kidogo.
那 Juma 在这里学习怎么样的？他的那个他上课的时候怎么样？学习那个怎么样的？
Juma就像其他的同学一样，每天都来上课，然后上课的整个状态也不错，然后跟老师和同学的关系都很好。
Juma alikuwa ni mmoja wa wanafunzi wazuri kwa sababu ni kama wanafunzi wote pia, kwamba wote walikuwa wanaingia darasani kwa muda na wanafanya mitihani, wote walikuwa wanafaulu, kwa kila kitu fresh yani kwa Juma.
Kwa hili eneo nimeambiwa kwamba ni sehemu ambalo limetengwa kwa vyuo maalum. Yaani kwa mfano kule Tanzania tungesema labda ni Kigamboni imetengwa. Sawa, labda mwalimu kidogo anaweza kutusaidia, yani kwa nini kwa China iko hivyo? Yani kwa nini wametenga hivyo, ikoje?
他们觉得在这里大学城，这里有好多大学，那你觉得为什么那个中国政府是他们放了这里是好多大学在这里啊？为什么没有不是别的地方在那个大学啊？那这个地方有好多大学啊，是有华工，有我们大学在这里大学城啊。的，那你觉得为什么是这里有好多学生在这里啊？
你是说为什么我们这里建一个大学城是吧？这应该是广州市政府的行为。建这个大学城呢，是希望最好的能够利用到整个广州市的高等教育资源，使得它发挥最大的优势。
Anaona kwa sababu eneo hili limetengwa kwa sababu ya, yani serikali ilitenga hii eneo la huku mbali kidogo na mjini ili kutenga sehemu ya kujenga universities kama hivi unavyoona. Serikali iliamua ikaona ni njia muhimu kwamba ikitenga eneo zuri kama moja ikakusanya wanafunzi wote na vyuo vingi mbalimbali vikaa kwa eneo moja kuliko wakae separated mbalimbali. Yeah.
Vizuri sana. Labda tumalize kwa sababu mwalimu anataka akapumzike pia. Mtu labda pengine yuko Tanzania, yuko Afrika, anataka kujiunga na hiki chuo cha Guangyao, sio? Ya, kuna vitu gani ambavyo natakiwa azingatie na ikoje?
如果有人在我们那里，差不多可能说是非洲那里，然后他要来这里学习，那怎么样？他怎么来这里学习？怎么开始？如果他要来这里我们大学学习啊？
首先是要在我们的网上申请，你想申请读书的话，就要在我们这里填申请表，然后发邮件给我们，然后咨询相关的一些学费啊、课程的设置安排啊，然后向中国驻当地的使领馆要递交相应的材料做申请签证的这些相关的一些手续。
Kama kuna mtu ambaye anataka aje kusoma huku, obviously requirements ni kwamba yeye anachagua chuo. Kama kwa mfano ndo hapa anakuja kusoma, kwa hiyo ata apply hapa kuja kusoma, ataweka documents zake, kila kitu, zile certificates, kila kitu kinachohitajika na chuo. Kisha process zinazofuata ni atalipa tu ada, kisha atatumia document. Kuna document inaitwa JW202. Hii inakuwa ya international students wanaokuja kusoma China. Kwa hiyo akishalipa ada kila kitu, ile document atatumiwa. Akishatumiwa sasa ndo anaweza kuapply kila kitu, akajiprepare na safari yake, akaja huko kuanza kusoma kila kitu.
Sawa, na kwa mfano labda kwa haraka haraka ada kwa mwanafunzi ikoje?
是学费是多少钱？学费啊？
学费不同的专业收费不太一样。目前的话呢，国际经济与贸易专业收费大概是在18000左右。那这个计算机科学与技术呢，大概是在2万左右。
Kwenye ada inatofautiana.
Kuna ada, kuna wanaokuja kusoma Kichina na wanaosoma meja. Wanaosoma meja ada inaanza kuanzia RMB 18,000 mpaka RMB 22,000 kwa mwaka. Ambao RMB 18,000 inakuwa ni kwenye meja kama ya International Business na Computer Science. Lakini kuna meja ambayo ya Pharmacy ambayo ndio inakuwa kwenye RMB 22,000. Yeah.
Sasa mimi nashukuru sana, mwambie mwalimu tunashukuru, lakini labda kimoja tu, hivi Jux alikuwa anasomea kitu gani vile?
是 Juma 在这里学什么专业啊？
计算机科学与技术。
Alikuwa anasoma computer science.
Okay.
Yeah.
Na tangu amehitimu amesha kurudi tena labda?
是 Juma 毕业的话，他回中国吗？他没有回来吗？
最近没有见到他。
Hajamuona bado Juma.
Hajamuona.
Naam.
Okay. Labda anatamani siku moja amuone mwanafunzi wake anarejea kuja kumsalimia, hata kusalimia labda na vitu kama hivyo.
是的，我们非常期待他能够再回到母校来看看我们，我们也很想知道他的近况如何啊。
Nitakuwa na furaha sana kama Juma akija kuwasalimia tena, maana pia nilikuwa ni muda mrefu tokea amemaliza na hajarudi. Kwa atakuwa na furaha kumuona tena Juma.